Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikwambie kwamba ukijinyonga, ukijitesa, ukizidi kujiumiza eti kwa sababu ya mapenzi, anayekomoa maisha yake, anayetesa maisha yake ni wewe mwenyewe, si mwingine, si mpenzi wako, si ex wako, wala si chochote, ni wewe mwenyewe. Unapoteseka, unapoumia, unapolia eti kisa umeachwa, umetaka mwenyewe. Unapoachwa na we acha. Unapoumizwa, acha kitu kilichokuumiza, endelea na maisha yako mwenyewe. Nataka nikwambie, chochote unachokivuta unakiona cha thamani, yani ni kitu cha kawaida sana kuliko kawaida. Inawezekana ulimuona wa thamani mpenzi wako, ukamuona yeye ndo kila kitu, lakini yule yule unayomuona wa thamani ni kitu kidogo zaidi ya Piriton mbele ya Mungu. Kwa hiyo ifikie level, badala ya kuona mapenzi, badala ya kuona mpenzi wako yani ndo Mungu wako, badili, mshushe viwango, mshushe thamani, mporomoshe, muone chini kabisa, ni mtu ambaye ni binadamu, kiumbe kisicho na nguvu juu yako. Nataka nikwambie hivi kwamba ukiteswa au ukiachwa na Mungu ndo utapata mateso, lakini mwanadamu anapoondoka kwako, jua ametoa mzigo kwenye maisha yako. Sasa inapotokea ukaachwa, fanya haya. Kwanza kabisa, amini kuwa wewe ni wa thamani kuliko chochote kile hapa duniani. Usikubali kupoteza thamani yako eti kwa sababu mtu fulani kakuacha. Amekuacha kwa sababu either maono yako hayaendani na ya kwake, malengo na matarajio vyenu haviendani, au yawezekana ameshawishika, amepata tamaa za kidunia tu akaondoka, au yawezekana muda mwingine mmechokana kwa sababu either ulikuwa ni mgomvi, mkorofi, nini. Sasa baada ya kukuacha, amini bado ni wa thamani. Unachotakiwa ni kuanza kujiboresha, kujitengeneza, kujibrand na kuingia sokoni tena. Lakini cha nne, amini. Cha pili, amini yupo mpenzi sahihi ameandaliwa kwa ajili yako. Unachotakiwa ili huyo mpenzi sahihi aje kwako, yule ex au aliyekuacha muondoe kwenye moyo wako, usiache uchafu uendelee kukaa kwenye moyo wako. Lakini cha tatu, amini wewe umezaliwa kupendwa. Yule aliyeondoka hakuwa sahihi, lakini kuna mtu sahihi ambaye atakuja kupe mapenzi hadi mwenyewe uchanganyikiwe. Lakini kitu cha nne, amini kuwa Mungu anakupenda zaidi ya kitu chochote. Ni kweli unahisi wanadamu wana upendo, lakini upendo wa Mungu ndo kila kitu. Upendo wa Mungu ndo utakubadilisha, utakuinua, utakufanikisha na kukufanya wewe usiteseke, bali uyaone mafanikio kila mahali. Lakini cha tano na cha mwisho, amini ni kupitia gumu umeandaliwa mafanikio makubwa. Nakumbuka mama mmoja wa Kimarekani mweusi, yeye alipitia changamoto akiwa na umri wa miaka 14, alibakwa, alipitia matatizo, aliomba kazi akakataliwa, alitaka kwenda kwenye vyombo vya kuomba kazi kwenye vyombo vya habari, akasema mtu mweusi wewe huna sura nzuri, huna sauti nzuri, wakamkataa. Lakini nakwambia leo anamiliki vyombo vingi vya habari, lakini amefanikiwa sana kuliko kawaida hapa duniani, lakini ni tajiri mkubwa Marekani, ni mwanamke. Walipomuuliza, wewe umefanikiwaje? Mbona umestawi? Mbona umekuwa mtu bora? Mbona umefanya mambo makubwa? Akasema, nilibadili matatizo yangu kuwa hekima. I changed my problems to be blessings, to be wisdom. Kwa hiyo na wewe leo badili matatizo yote yageuke kama ni fursa ya kutajirisha, kama hekima ya kujifunza, kujua na kuchukua hatua stahiki ambayo hautorudi tena kwenye mateso. Naamini leo maisha yako yamebadilika. Naamini leo utainuka na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Naamini leo utaanza kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Naamini leo utafanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Naamini leo maumivu yote yameondoka, umeanza kuwa na nguvu, umeanza kuwa na furaha na umeanza kustawi. Maisha yako, anza kuamini kwamba wewe ni chanzo cha furaha yako. Naitwa Johaness John, be a shining star. Thank you for watching.